Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Naam, tunafurahi kwa wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia Uhondo TV kwa lengo la kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Emmanuel Charles na kuletea taarifa ambayo tuko nayo wakati huu kutoka manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo taarifa hii tumeipata, nasi lengo letu ni kuweza kukufikishia taarifa hiyo uweze kupata kile ambacho kimeweza kujiri na kufahamu kwa undani zaidi. Kwanza kabla ya yote, tazama video hii kwa kile ambacho kilikuwa kimeweza kutokea.
Anaitwa nani? Pigia makofi ya Baruti.
Huyo ni AMBER RUTTY, watoto wakiwa wanamshangilia hapo AMBER RUTTY. Huyu ni nani? Huyu ni AMBER RUTTY. Sasa video hiyo bwana, ambayo imesambaa kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, naweza kusema kwamba imeweza kuzua baadhi ya mambo, na serikali ya wilaya ya Temeke ama uongozi wa wilaya ya Temeke haujaweza kuafiki hicho ambacho kimeweza kutokea na kuweza kujiri juu ya video hiyo kama ambavyo inaonekana hapo, AMBER RUTTY akiwa amealikwa kwenye moja ya shule kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi akiwa kama nani. Nikusimulie sasa na kukupitisha kwenye taarifa yenyewe kile ambacho kimeweza kutokea na kupelekea hayo yote kuweza kutokea hapa hapa Uhondo TV. Nikujuze taarifa hiyo ni kwamba uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke umeeleza kuchukizwa kwake na kitendo cha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nzasa kumwalika AMBER RUTTY kama mgeni rasmi na kuongea na wanafunzi kama ambavyo taarifa hiyo inaendelea kueleza. Lakini pia taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa kumekuwa na taarifa zinazosambaa kupitia kipande cha video mitandaoni zikimuonesha mtu mmoja akitembelea shule ya msingi Nzasa iliyopo Temeke akiwa amevaa mavazi yaliyo kinyume na maadili ya Kitanzania. Imeendelea kusema kuwa tunapenda kutoa taarifa kwamba uongozi wa manispaa ya Temeke umechukizwa na ugeni huo, umemuonya mkuu wa shule kwa kukiuka maadili ya utumishi wa umma kutokana na kitendo kilichotokea, na uongozi unaomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. Kitengo cha habari na uhusiano manispaa ya Temeke ndicho ambacho kimeweza kutoa taarifa hiyo Kama ambavyo imeweza kuelezwa hapo, Amber Rutty kaenda kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi, na unaona hapo wanafunzi wakiwa wanamshangilia kwa yeye kuwepo hapo katika shule hiyo ambayo ameenda kuitembelea. Sasa uongozi wa manispaa ya Temeke wenyewe sasa umekataa bwana, hicho hakikuwa sahihi kwao kuweza kufanya hivyo. Ni taarifa hiyo kama ambavyo inaeleza hivyo, nami nimekusogezea uweze kuona kile ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na taarifa hiyo. Mimi naitwa Emmanuel Charles, nafurahi kwa wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV pamoja na kubofya alama ya kengele. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unakutana na taarifa hii ama unakutana na Uhondo TV, popote pale ulipo unaweza ukasubscribe Uhondo TV kwa mara ya kwanza kabisa na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na updates pamoja na taarifa mbalimbali ambazo tunakujuza ukiwa popote pale, iwe ndani na nje ya Tanzania, popote pale ulimwenguni unatupata kwa uzuri kabisa hapa hapa YouTube. Lakini Instagram ni @UhondoTV, Twitter pia hivyo hivyo @UhondoTV, bila kusahau Facebook pia unatupata kwa Uhondo Online TV, tunapatikana kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Emmanuel Charles, uwe na wakati mwema na tunazo taarifa nyingine nyingi za kuendelea kuziangazia kupitia hapa hapa Uhondo TV.
Shule ya msingi Nzasa, manispaa ya Temeke. Ikipatikana fence, usalama wa wanafunzi utakuwa ni wa kutosha. Tutaweza kufundisha tukiwa tuna amani. Tunarushiwa michanga kwenye madirisha, mayai viza wanatupia.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.